Hataki kukuta bango hata, hataki kukuta bango hata. Mimi ndio nimepanga hiki kikao, nikasema leo ninakuja wapi? Munge.
Wananchi hao wakizungumza kwa nyakati tofauti wameiomba serikali kumwondoa mwenyekiti huyo ambaye anatuhumiwa kuendesha vibaya ofisi ya serikali ya kijiji kwa manufaa binafsi pamoja na kukosa nidhamu kwa wananchi.
Iyiok apa loetuo enkang ino.
Sisi ndio tulikuja kwako,
Etayiolo ele tung'ani.
huyu ametupiga,
Torrono ele kijanai naleng.
huyu kijana ni mbaya mno.
Maidim atolimu nkumok amu kumok naleng.
Siwezi sema yote maana ni nyingi mno,
Naa ninye ajoki ormkuu le wilaya
na ndio nakwambia mkuu wa wilaya
tenebo o naibu waziri ewuaki ormusigo le palai taata.
na naibu waziri, sogezeni mzigo kuanzia leo.
Taata
Kuanzia leo
Nchoo amu taata peeho orkijiji meshomo dukuya.
muondoeni ili iruhusu maendeleo yaende mbele.
Amu idolta ajo ore ena kijiji ang
Maana unaona kijiji cha Munge hakuna kitu. Tunamkataa kuanzia leo.
Kabisa amu ore yiok kira ntasati
Sisi tukiwa wamama,
eyiolo olduani enetamorie yiok.
diwani anajua pale alipotutukana.
Hapo
Naomon paitarasaki ormkuu le wilaya empalani
naomba nimkabidhi mkuu wa wilaya barua na Mheshimiwa Gwede
ormheshimiwa Godwin peedol nena tokitin peepuo aing'or aajo entoki nasipa mee mongo kintautua neyiolo oldiwani.
ili wakaishuhudia.
Hapa tumekuwa na eneo ambalo linaitwa Lamila. Ili eneo alafu baadaye polisi kwa bahati mbaya akachukua maeneo, lakini tukatoka hapa baada mwaka 2018 tukatoka hapa mimi na diwani wa hapa, diwani wa Ormelili, tukatoka na mimi tukaenda nyumbani kwa waziri mkuu, tukafanya kikao eka 190, matokeo yake zikaja ikatoka ile ardhi, na bado mkakati mwingine unaelekea kulingana na maelezo ya waziri mkuu. Waziri mkuu tukakubaliana nyumbani kwa waziri mkuu, polisi wapewe kule Naroko, na polisi wameanza kwenda Naroko, si kweli eh? Lakini ikaja ikatoka milioni eka 191, eka 27, na tuna eka 200 na kitu ziko eneo fulani hapa zimeibiwa za wananchi zikaingizwa huko, nayo bado tunazifuatilia. Tuko pamoja? Ikaja 191 ghafla zimeanza tena kupata matumizi, zinagawanywa gawanywa kama chips, nayo ni matatizo.
Kufuatia hatua hiyo, mwenyekiti wa kijiji hicho akaamua kujiuzuru na kisha kuomba msamaha kwa wananchi.
Kwa heshima yako na kwa heshima ya safu hii iliyosimama na wananchi wa kijiji cha Munge na wananchi wa maeneo mengine, nitangaze rasmi kujiuzulu kulingana, lakini baba zangu wa Shili naomba mnisamehe, mama zangu naomba mnisamehe, natangaza kujiuzulu. Asante.
Haya, tumemaliza hiyo kitu haijaisha. Tumemaliza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninakushauri, mwenyekiti amejiuzulu. Mimi sijui ile kamati ya nini inaitwa, mtanisamee kama wengine mko marafiki zangu. Haki ya Mungu tunavunja na hiyo kamati yote. Yaani mkuu wa wilaya mimi nakurahisishia, lakini mwenyekiti wetu wa chama utatupa mwelekeo, tunakuja tunarudia uchaguzi na nyie wananchi mkituletea mafisadi. Umenie tukubaliane. Nawe kama ni fisadi usije. Tuko pamoja? Hiyo ni moja, tumemaliza hiyo. Hiyo la mwenyekiti mheshimiwa mkuu wa wilaya tumerahisisha ili isiingie mgogoro wa kikatiba, wa kisheria, maneno mengi.